Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, na sasa hivi bwana, tunataka tukusogezee kila ambacho anahitaji mashabiki zake waweze kujua. Anahitaji mashabiki zake waweze kujifunza. Na unajua bwana, ukiachana na hizi caption mbalimbali ambazo kaziandika, kama huu ujumbe ambao tunaenda kukusomea kwa sasa hivi, ni kwamba tunafahamu Tanasha Donna Oketch baada ya kutoka kwa Mondi alijikita sana kwenye utoaji wa misaada.
Ya kweli. Yaani toka ilipotoka tu akawa anaonekana hadi akaamua kufungua account kabisa rasmi kwa ajili
Na ndo kipindi kile ambapo aligeuza ile akaunti ya Nasibu Junior kuwa ya community Tanasha Donna Community Service.
ya ile account ya mtoto.
Unakumbuka alivyomvaa?
Ya watu wakamvaa wa Tanzania. Kwa hiyo unaanza kutumia account ya mtoto si ni nini tu.
Alimvaa sana bwana, mvaa sana, alijuta.
Lakini mwisho wa siku naye yani haikuchukua muda sababu alibadilisha kama usiku kama leo, kesho yake akawa amebadili tena akabidi afungue nyingine special kabisa.
Ila sema watu wana mambo, yani mtoto ni wako, umemzaa wewe, yani una haki zote za kufanya chochote kwake, lakini bado mtu anakuendesha na mtu
Unajua hata hauna hapana. Yaani mtoto aga ni wa kwako tu, lakini kwa mfano unasikia kwamba hata mtu kampiga mtoto wake kofi akaanza kutoka damu, kaenda kumshtaki, ana sheria inaingia kati. Kwa maana yake mtoto ni wako tu kwa jina la kwamba huyu ni mwanangu nimemzaa, lakini uka violate unasema unazima uchukuliwe sheria. Kwa na yeye watu wa Tanzania
Kwa maana yake wewe unaweza ukamzaa mtoto wako alafu mtu mwingine akaja akawa na control maisha yako.
yani kiaje, yani unaongelea kufanyaje kwa ana
Yaani mimi naongelea kwamba kama Tanasha vile alivyokuwa na mtoto wake, si ndivyo?
Yeah.
Yaani mtoto yule Nasibu Junior ni wake, si ndivyo?
Kweli.
Alafu yeye bwana akaamua kuchukua ile account, ile account alifungua yeye, si ndivyo?
Yeah.
Mama, si ndivyo?
Yeye na baba.
Yeye na baba mtu, si ndivyo? Lakini unaweza kukuta wazo lilitoka kwa mama, na huenda hata Diamond alikuwa hana, si unajua tena Mondi yuko busy na mashoma nini, so huenda hilo wazo akalileta mama kwamba bwana, mimi ngoja nimfungulie mtoto wangu account, akaifungua nini fresh account imekuwa, kwa sababu kama right, kama angekuwa ni wazo limetoka kwa baba asingeweza kuitumia, kwa sababu angejua hii italeta kelele kwa mzazi mwenzangu.
Yeah. Account.
Lakini labda ile account alifungua mwenyewe, na ndio maana akawa na ujasiri wa kuchukua na kubadilisha.
Yeah.
Sasa kama hivyo sasa imetokea kwamba account amefungua yeye ya mtoto, yani account amefungua yeye account ya mtoto wake mwenyewe, alafu account anataka kuitumia kwa matumizi yake ambayo yeye anaona kwamba haya yananifaa mtoto wangu, labda nitamwangalizia kitu kingine, alafu mtu mwingine anakuja kumpangia. Unaona hiyo iko sawa kweli hiyo?
Unajua yani yeye kwanza hicho kiogopa ni kwamba yani walianza kuhisi kwamba huyu hapa labda anatumia, ndio maana alikuja akaandika ujumbe kwamba mimi msaada naotoa sina faida nayo yoyote, kwamba labda analenga faida, hapana. Kwa watu labda walihisi kwamba yeye anatumia akaunti ya hii ya nani ya mtoto apige pesa, umeona, labda anaomba hata nini, si inakuaje, kwa sababu anakuwa anajulikana Nasibu, sasa anajulikana hadi kibongo bongo, au anapata chochote, unaona.
Kupiga pesa.
Ndio maana hata alipokuja kubadilisha ile akaunti akaja akasema mimi natoa msaada, lakini sio kwamba ni kwa ajili ya kupata faida kwa ajili yangu mimi mwenyewe, umeona. Kwa hiyo watu walimwandama, akabidi naye aibadili kabisa, akabidi aiache Nasibu Junior ikabaki, afu akabidi afungue nyingine.
Kweli. Sasa baada ya pale bwana Tanasha Donna Oketch alikuja kwa, yani kutokana sasa na kutoa misaada, watu wengi wakamsifia, wakampa moyo sana kwamba ni kitu kizuri umekifanya na endelea kukifanya, Mungu atakubariki, atakuongezea unapotoa na nini. Unajua tena kuwapa watoto ambao hawajiwezi ni baraka tosha kabisa kwa Mwenyezi Mungu, au sio?
Yeah. Wanasema kutoa ni moyo.
Yani sawabu ambao unajitengenezea maisha. Kuna maisha mawili, kuna maisha hapa duniani na maisha ya mbinguni huko ahera, unajua zile.
Ya mbinguni huko hatujui.
So ukifika kule kuna hukumu ambayo unaweza ukahukumiwa kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unaishi hapa duniani. Kwa hiyo mwanadada Tanasha Donna Oketch ameamua kuishi kwenye njia ya kutoa misaada ili kesho na kesho kutwa atakapoenda hata mbinguni basi awe ahukumiwe kutokana na the way ambavyo alikuwa anaishi hapa duniani. So mwanadada Tanasha ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaiona hapo, akiwa katika vazi lake la Kiislamu Bi Aisha. Hapo umuite tena Tanasha.
Tanasha ni jina la hivi jina lake ndo Tanasha kabisa, si ndio hivyo?
Ya, anaitwa Tanasha Donna. Yaani sidhani kama alibadilishaga. Oh, anaitwa Tanasha Donna.
Okay, yani hana jina la kisanii kwamba ni jini.
Tanasha bin Donna.
Okay. Oketch.
Ya, Tanasha bin Donna Oketch. Unaona sasa Tanasha baada ya kuposti picha akaja akaandika kwamba integrity is about doing the right thing even when no one is watching.
Sawa sawa. Kweli.
Kwamba siku zote uadilifu ni kile kitendo cha kufanya kitu kizuri hata kama hamna mtu yoyote ambaye anakuona.
Anakuona.
Integrity is doing the right thing even when no one is watching.
Is watching. Kwa kweli.
Kwamba unafanya kitu, yaani unafanya kitu, yaani uadilifu ni kufanya kitu kilicho bora, yaani kitu kilicho sawa, hata kama kuna mtu mwingine anayekuona.
Kweli.
Unaona? Kwa kusaidia watu ndio kama tuongeleshwa msaada anavyofanya, yaani wewe jitoe tu kusaidia watu. Kuna watu wengine tunasema kwamba mtu anatoa misaada ili kwa ajili ya mtu fulani aone, si unajua kwamba mimi nimejenga wana, nimejenga hii shule nimejenga mimi, kwa wanasoma watu.
Yeah, of course, yeah,
Ya alafu Yaani siku unaenda kupeleka zile vile vitu vya kwa watu, unalazimisha watu wawepo wengi, unaandaa, si unafanyaje, si unajua zile.
Hospitali nimejenga mimi. Na ndio maana hata Tanasha watu wengine pia walianza kucomplain kwamba bwana, unapokuwa unatoa misaada usio unafanyaje? Usio unapiga picha, usio unapiga mapicha nini?
Usiandike makamera haya manini.
Si kwamba lazima watu wakuone kidini, kiimani sio sahihi bwana.
Kidini, yani kwa dini ya Kiislamu.
Mapicha picha nini? Wewe kama unatoa toa.
Lakini sisi Wakristo toshi. Unaweza kutoa tu. Naona dini ya Kiislamu ndio kidogo wanasema kwamba unapotoa msaada, lakini hata dini ya Kikristo na hisi na yenyewe ipo hivyo.
Vyote, yani ya yani hamna.
Kwamba unapotoa msaada usitaki kumdhalilisha mtu unayempa msaada kwa kumuonyesha kwamba huyu hana kitu ndio nimemletea hiki kitu mimi.
Ya, hapana kabisa.
Kuna kama unamdhalilisha fulani.
Kwa huyu alikuwa analala njaa pasipo mimi asingekula.
Ya kweli.
Unajua zile bwana, sio kitu kizuri kwa kweli. Yani sio kitu kizuri kwa kweli.
Kabisa.
Unaona sasa hapa hivi naona watu comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi mno. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba wapendeza sana mashallah. Kuna anasema kwamba unabadilisha dini na unaachwa. Da jamani, kaambia tunabadilisha dini alafu unaachwa.
Afu naachwa.
Si watu wana wanafiki bwana, kumbushia mambo ya kale.
Watu wanafiki sana. Unajua bana hivi unajua ikitokea kwa mfano Tanasha asingeachana na Diamond akawepo. Kwa sifa kina Hamisa angekuwa na chambo vile vile. Umeona? Basi Diamond akasema basi mimi na kwa sababu dini inaniruhusu naoa wanawake wanne. Namuoa Hamisa, namuoa Tanasha, namuoa Zari, na bado namuoa na Wema kwa sababu wote ni Waislamu. Alafu sitakuwaje? Itakuwa tena international tena kwenye unaolewa mke wenza. Unajua vile yani Watanzania wana mambo yani. Tanasha kipindi pana Diamond alikuwa anamuongea, si anavaaje huyo? Vinguo vya anakakaa si uchi si ni nini?
Shamba.
Yani unatembea naye Diamond mtu amevaa nguo za hivyo, unajua wanatukana watu maneno. Yani kwa yani huwezi kumridhisha kila mtu anasema.
Kweli.
Zibia tukaishi maisha yako wewe mwenyewe. Yani Tanasha anakuambia jiamini wewe mwenyewe na trust nobody, afu muamini Mungu tu.
Kweli. Bas.
Yani kumwamini mtu kwamba huyu hapa afu na muamini Mungu pia.
Trust yourself. Msimwamini mtu yoyote, trust no one, lakini vile vile muamini Mungu.
Unamwamini Mungu kwa sababu unajua kila mtu ana mapungufu yake.
Kweli. Kweli.
Unajua wewe unaweza kuwa unafanya hiki unahisi labda utamfurahisha huyo mtu, kumbe kuna watu wanakuchukia.
Kweli.
Kwa hiyo naye ndio hivyo bana, huyu watu wanakuwa wanakumbushia, akija kwenye posti yani umeachwa. Wewe anayesema umeachwa unakutana hata hana mwanaume, kama ni mwanaume hana mke. Umeona? Nala hata ajua atapata lini. Umeona? Lakini ndio hivyo kufuatia tu maisha ya mtu kwamba umeachwa, huna soko, huna nini, yani umefulia, aseme kwaje.
Nakubali.
Wewe ni nani? Wewe mwenyewe basi onyesha maisha yako na wewe tukujue kwamba aliandika hivi ni huyu hapa anafanya kazi garage jirani na Uchebe pale.
Kweli. Au anafanya kazi benki fulani. Oh, ndo hivyo unakuwa kwa kweli ni kitu ambacho sio kizuri.
Kweli.
Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba macho yako yanavutia sana, beautiful, I love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba Tanzania sio kuzuri jamani, kama siku hizi jinsi ambavyo wanaishi Kenya.
Kwa sivyo kapendeza, sivyo ana ni pazuri.
Eti Tanzania sio kuzuri. Hamna bwana, Tanzania mbona pazuri? Mbona sisi tuko Tanzania?
Sisi ni home, ni pazuri, home sweet home. Ni sisi huku ni tunapakubali huku kwetu.
Huko kwetu bwana. Kuna mwingine anasema kwamba that is why I love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba very true. Watu wanakubali bwana kwamba ni kitu ambacho amekiandika pale hivi kina ukweli.
Kina ukweli.
Kuna mwingine anasema kwamba kila beauty, kila beauty. Kuna mwingine anasema kwamba beautiful, I love you so much. Mwingine anasema kwamba damn you look good in that photo. Kuna mwingine anasema kwamba mashallah queen. Kuna mwingine anasema kwamba keep going mama. Kuna mwingine anasema kwamba aware some. Kuna mwingine anasema kwamba girl you look so beauty. Kuna mwingine anasema kwamba with abaya.
Abaya mashallah.
Abaya ndo hili vazi.
Itakuwa ndio hivyo maajabu haya manini. Unajua jina abaya.
Inaitwa abaya. Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.